Bismillahi rahmani rahim. Suratu Shirha. Nasoma Alam Nashraha. Makiyatun, imeshuka Maka, wa ayatuha ihda asharata, ina aya 11. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashraha laka sadraka, je, hatujakukunjulia kifua chako ewe Mtume Muhammad. Wa wadana anka wizraka, na tukakuondoshea mzigo wako. Wizrun atham, ni madhambi, mzigo wako. Tutajua mbeleni madhambi gani haya. Alladhi, mzigo ambao kwamba anqadha dhahraka, ulitaka kuuvunja mgongo wako. Warafa'na laka dhikraka, na tukaonyanyua utajo wako au jina lako. Fa inna ma'al usri yusra, hakika uzito unakuwa na wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika uzito uko pamoja na wepesi. Fa idha faragta, ukimaliza kusali, fansabe. Sawa, eh? Tupo pamoja eh? Fansab, sawa eh? Anza kujitenga na kufanya dua mbalimbali, jikurubishe kwa Mola wako, sawa eh? Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako zidi kujipendekeza, zidi kujipendekeza. Fansab it'ab fi dua, jipe shida katika kuomba dua. Ukimaliza kuswali usikimbie. Addu'a kulla duburu sala maqbul, dua kila baada ya sala huwa inakubalika. Alam nashrah laka sadraka je, hatujakunjua kifua chako? Miluhu ila bi'ru Zamzam, wakampeleka mpaka kifua cha Zamzam. Wastalquhu ala dhahrihi, na wakamlaza chare, sawa. Fashaqahu, akampasua. Min thagharat najrihi ila asfali batnihi, kuanzia kwenye kidakatonge mpaka chini ya tumbo lake, wakautoa ule moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaondosha nyongo. Wanazaa bihi min aladha walhikdi, kaondoshwa chuki na kila kitu. Pale Mtume ndo alikunjuliwa kifua chake. Na hapa hata hajaomba, ni rehma ya Allah. Nabii Musa aliomba, rabbi shrah li sadri, Mungu na mimi nikunjue, lakini Muhammad bila kuomba, alam nashraha laka sadraka, hatujakunjua we kifua chako darja. Ashrafi khalqillah. Wa wadana anka wizraka, na tukaubeba au tukakuondoshea mzigo wako. Mzigo ni madhambi. Madhambi huwa mazito, sawa, au ni jekejeke kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Jalalain Jalaluddin yeye afasiri asema alam nashraha istifham taqrir ay sharahna laka ya Muhammad sadraka bin nubuwati wa ghairiha. Yeye asema tumekunjulia kifua chako Muhammad kwa kukupa utume na mambo mengine. Wa wada'na saa anka wizraka, tukakuondoshea mzigo wako. Wala taziru waziratan Wizra ukhra, mzigo mzito. Mtume alikuwa amebeba mzigo, unaweza ukawa mzigo wa mawazo, mzigo wa fikra, lakini mzigo wa mtume aliokuwa ameubeba mnaujua ni mzigo gani? Ambao alladhi, mzigo ambao sawa anqadha dhaharaka, ilikuwa ukuvunje mgongo. Ni mzigo gani? Ni pale mtume akiwaona watu wa Maka washenzi kamili, wakorofi, hawana tabia mzuri, akajitenga akiwa anafanya fikra, vipi watapata hidaya, vipi wataongoka, vipi watakuwa wastaarabu. Hii ndio ilikuwa fikra ya Bwana Mtume. Mwenye hekima asema, idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Kwa na fikra, kwa na tawila almada, fikra, tawila alfikra juu ya umma. Hatimaye mara moja tu Mwenyezi Mungu akaupa umma mzima hidaya, wale wapinzani wake wakawa sahaba wake. Sasa huu ndio ulitaka kumvunja mgongo ukamuondoshea. Warafa'na laka dhikraka, na tukaunyanyua utajo wako. Wa dhamma ismu ilahi ma'a ismu nabii, Mungu ameunganisha jina lake na jina la mtume. Kwenye adhana lazima atajwe mtume na Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndio upate kujua kwenye uzito kuna wepesi, na hakika ya uzito una wepesi ndani yake. Fa idha faragta fansab, kwa hiyo ukimaliza kusali omba dua. Wa ila rabbika farghab, na kwa ajili ya Mola wako jipendekeze sana kwa Mola wako jalla jalal. Sura hii inafaa kuisoma mara 11 katika baadhi ya mambo. Sawa, tulisema ina aya 11, hapana, hii ina aya 8. Jana tulikuwa sura Tin na hapa ilikuwa Iqra, lakini hatujasema, naona tumeluka. Kwa hiyo inshallah kesho tutarudia katika sura hii, tuishike vizuri hiyo fasiri. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.